Mtazamaji wa MCL Magazetini, ni tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Jina langu ni Alex Malanga. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini kwa kuanzia, tuanze na gazeti la Mwanaspoti. Hapa niko na Badru Kimwaga ambaye ni mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti. Bwana Badru, tuambie, msomaji umemwandalia nini leo?
Naam, kama kawaida gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo kuna habari kubwa kabisa. Unajua tunaelekea kwenye dirisha la usajili. Kuna nyota ambao hawezi kubanduka ndani ya klabu ya Yanga. Nyota gani? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani kabisa taarifa hiyo. Mbali na habari hiyo, pia kuna swala nyingine inahusu kipa ambaye aliitosa Simba kwenye michuano ya SportPesa ili kuwahi harusi. Kipa huyo Mgana kaenda, kitu gani kilichomfanya aikache timu na kuitoa kwenye michuano ya SportPesa? Msomaji akipata gazeti atalipata kwa undani kabisa. Mbali na habari hiyo, kuna habari nyingine inamhusu mama wa striker ambaye analia kwa nini mtoto wake ameitosa klabu ya Yanga. Mama gani na mchezaji gani ambaye analiliwa na mamake? Msomaji akipata gazeti letu ataipata habari hiyo kwa upana kabisa. Mbali na habari za kitaifa, upande wa habari za kimataifa kubwa kabisa ni kuhusu striker wa Chelsea Diego Costa ameambiwa atakii Chelsea. Kivipi? Msomaji apate gazeti atalipata kwa undani kabisa taarifa hiyo. Vile vile kuna habari inahusu Sanchez kwenda Manchester City. Yule yule ambaye yuko Arsenal lakini sasa kuna mpango wa kwenda City. Kivipi? Msomaji aipate gazeti ataipata kwa undani. Vile vile kuna habari wa chungu tele zilizojaa za burudani na upande wa kitaifa na kimataifa, ambapo msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa kwa uchanganuzi na uchambuzi wa kina kabisa.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tunaendelea na kipindi chetu na sasa tuangalie gazeti la Mwananchi. Hapa niko na mhariri msaidizi wa habari wa gazeti la Mwananchi, Esther Mvungi. Esther, tuambie msomaji leo ategemee kukutana na nini?
Ndani ya gazeti la Mwananchi tumefanya uchambuzi wa bajeti ya serikali ambayo iliwasilisha bungeni jana kwa ajili ya mwaka wa fedha 2017 2018. Kwa namna tofauti mwananchi anaweza akajua maisha yake yanaweza yakaboreka kwa namna gani kupitia bajeti hii, ni wapi atabanwa. Ndani ya gazeti pia tuna habari kuhusiana na Ikwiriri na Rufiji kule kuna mwenyekiti wa kijiji ametekwa inavyosemekana, lakini pia kuna maiti imekutwa ikielea. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ameingia ofisini na kuanza kazi, lakini pia anazungumzia kuhusu chama chake kumuondoa madarakani. Katika michezo tuna habari mchezo wa SportPesa unaendelea, Yanga imefungashwa virago.
Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangalia japo kwa ufupi yale yaliyojiri katika gazeti la Thecitizen, na hapa niko na Luis Colombia ambaye ni mwandishi wa gazeti la Thecitizen. Luis, tuambie leo mna nini?
Alex, baada ya waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango kuwasilisha bungeni Dodoma jana bajeti ya serikali kwa mwaka 2017 mwaka 2018, Thecitizen leo linakuja na kurasa 5 za uchambuzi wa habari za bajeti hiyo ambayo imewasilishwa na serikali mjini Dodoma jana. Kwa hiyo mtazamaji kama anataka kujua kwa undani kuhusu bajeti iliyowasilishwa na serikali, basi anunue gazeti la Thecitizen leo. Na kwenye kurasa za michezo na burudani, mtazamaji leo anapaswa kujua kuhusu Dar es Salaam kwa mara ya kwanza inakwenda kuwa mwenyeji wa Mashemeji Derby. Ni derby ambayo inakwenda kukutanisha timu ya Gor Mahia ya Kenya na timu ya AFC Leopards baada ya kutinga katika hatua hiyo, baada ya kuzifunga timu ambazo imechuana nazo hapo jana katika hatua ya nusu fainali. Uchambuzi wa habari hii kwa undani unapatikana kwenye gazeti la Thecitizen kurasa za michezo na burudani.
MCL Magazetini inatia nanga kwa leo. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Kwa taarifa zaidi za kina ambazo zimechambuliwa kwa umakini wa hali ya juu, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na asubuhi njema.